Ninsiima bakama, ninsiima imbona oku mwabintolera kasinge mno.
Unapendeza sana sasa hivi. Au unafanya mazoezi?
Napendeza tu kwa ajili yako mchumba wangu.
Wacha. Angalia usije ukanifanya nikakosa kwenda kazini.
Alafu utakula nini?
Unajua wakati mwingine kama unapendeza nikikuangalia mimi moyo wangu unaridhika. Kwa hiyo hata kula sitofikiria tena. Bahati. Umekiona?
Kinini?
Naona kivuli kimepita. Na kwa taratibu za nyumbani kwetu inaonyesha kabisa kuna ugeni umeingia kwenye familia yetu. Na nahisi hii nani ya Baraka. Na hii kwa mila za kwetu nahisi tambiko la Baraka limepokelewa.
Tafurahi sana kwa sababu tayari atakuwa yupo kwenye maya yetu. Na atakuwa ni mtoto wetu.
Na mimi mwenyewe unanijua ninavyompenda Baraka. Baraka kwenye maisha yangu ndo kila kitu yani. Na ndo maana hata siku ile nilikuwa mkali sana pale Samu alipokuwa anataka kumchukua. Mpaka mama akawa anashangaa.
Na ni bora hata ulivyomkataza Baraka asiende kwa Samu. Ila ni vizuri tu kwa kuwa ulimkataza Baraka asiende kwa Samu. Kwa sababu nilipata taarifa kwamba yule mke wa Samu si binadamu wa kawaida, ni jini.
Yule zipe ni jini?
Ndiyo.
Kwa ina maana ndo maana Samu alikuwa anang'ang'ania sana kuja kumchukua mwanangu. Hao walikuwa na mpango gani na mwanangu yeye na jini wake?
Si wote hatujui. Ila taarifa nilizozipata ndio hizo hapo.
Na ndo maana nilivyomwambia kuhusu swala langu la ndoa alikuwa hataki kuja kushiriki na mimi. Na naamini kabisa hivi anaweza asije kwa sababu nimemkatalia mwanangu.
Si, anaweza akaja.
Ninsiima bakama, ninsiima imbona oku mwabintolera kasinge mno. Hivi unakopita makaburi huyaoni? Eh?
Sikiliza nikwambie kitu bi mkubwa. Kama jua na mwezi vikiweza kusimama basi na mimi nitasimama.
Kibalibali Balika, wewe ni mzimu wa babu yangu. Umenipa mtoto uzeeni ili aweze kunipa faraja.
Halo. Msafi kwema? Da, mimi nishaingia Dar es Salaam mwanangu. Sijui wewe utakuwa wapi sasa. Mimi nipo hapa hapa tu dawa hapa. Sasa sijajua wewe nielekeze sasa wewe yani maeneo ulipo ili niweze kuja. Ah. Basi sawa, hamna shida, nimekuelewa. Ah, sasa.
Waje baba.
Fresh brother.
Samahani.
Ndio. Bila samani.
Mimi kutoka Njoro kwa mkoani.
Ah, ndio.
Nilikuwa nauliza kwa kina Roja au Mpinduka.
Ah, kwa kina Roja au Mpinduka. Kina Roja Mpinduka bwana, rodi ile hapo ile ukitoka nalo.
Ndio.
Bwana, rodi ile hapo kubwa ile. Utakapoingia hapo njia hapo hapo kubwa kukunja kushoto.
Ah, hiyo kona hapo.
Kona hii hapo kukunja kushoto. Barabara hii hapo utakuta nyumba nyeupe kubwa hivi. Pale ndo kwa kina Roja Mgundini, Kumpinduka. Washikaji kibao tunakuwepo pale pale ndo Mgundini pale kwa kina Roja.
Sawa basi nashukuru ndugu yangu.
Haina noma, umefika jeshi.
Da, radio.
Karibu mtaani.
Ah, kwa bwana.
Poa poa, haina noma. Utawala.
Sasa sikiliza. Huyu ndugu yetu bwana Kumpinduka kuna issue fulani hivi anamalizia, sawa? Kwa hiyo mimi hapa ndo nitakupeleka hadi hapo kwenye nyumba yenyewe. Sawa?
Ah, basi sawa. Kwa hiyo ndo nilikuwa nawasiliana na wewe.
Muda wote ulikuwa unawasiliana na mimi.
Basi sawa, hamna shida ndugu yangu.
Vipi lakini mzigo wenyewe unao?
Mzigo mimi ninao. Wenyewe vijana wa mjini huwa hapa umeona?
Ah, kweli chenyewe. Hapo nakupeleka uhakika hapo. Vipi lakini Njoro huko anasemaje?
Ah, kule safi namshukuru Mungu.
Mazao
Ah, yapo kama mengi sana.
au sio?
Kwa hiyo miogo huko.
Tusichelewe sasa, tusichelewe twende.
Msabuni? Niambie Msabuni. Marahaba, kwema? Ah, huku salama. Vipi wazima wote ni? Ah, huku wote tuko poa. Alafu nilisahau kuambia kwamba ile jambo langu la ile harusi nadhani linakaribia. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji wewe na Baraka mrudi nyumbani ili tuweze kushiriki pamoja. Hey. Naam. Mm-hmm. Sasa Baraka anakataa kwa sababu zipi?
Leo. Eh. Eh. Mm.
Sikiliza mwanangu. Ile sehemu unasema nikulete ni hapa. Kwa mimi hapa kabla ya kugonga mlango inabidi tuelewane. Kuna nyumba, gari pamoja na hizo pesa. Tunagawana vipi?
Ah, sasa ndugu yangu mbona unakuwa mtu wa kurudia rudia maneno tu vipi?
So narudia. Mimi najua hizi pesa, najua hizi mali. Unaweza kupata huko. Lazima kutakuwa na mkanganyiko.
Okay, sikia basi. Ngoja tuangalie kwanza hizi pesa zimekaaje.
Yaani mimi nichukue pesa, wewe baki na nyumba pamoja na gari. Ah, sio kweli. Badilisha maamuzi mwanangu.
Sijamaanisha hivyo.
Kumbe
Ngoja kwanza tunaniliu mwenyewe, nijue ni mwenyewe au ni nani.
baridi gonga.
Ila una uhakika ndio penyewe?
Mwanangu mimi ni mtimamu wa akili. Sina akili pungufu ujue. Huenda mivioo tu humo ndani, wewe gonga.
Mimi nadhani sio ujeuri, ila utoto tu ndio ambao unamsumbua, kwa sababu sidhani kama mtu mzima anajielewa wewe aweze kukununia kwa sababu ya vijiwe. Kwa hiyo nadhani utoto tu unamsumbua yeye. Lakini pia kwani hakuna mtu yote ambaye unaweza ukamwachia Baraka alafu wewe uje huko? Ila sawa, sina namna, lakini nilitamani sana siku yangu ya furaha niwe na ndugu zangu wote. Wewe ukiwepo hapa, Baraka naye ingekuwa yuko hapa, na mimi ningekuwa ni furaha zaidi. Ah, sawa basi mimi nitaangalia nijue nafanyaje. Hamna shida. Shangazi yako yupo wa jambo, lakini kidogo afya yake haiko sawa, na unaona kidogo inamsumbua. Ah, sawa, salamu zitafika. Na wewe msalimie mjomba nyumbani. Na poa.
Karibuni.
Asante madam, kwema.
Oa. Kenzo. Huyu mtu sio.
Sio kivipi?
Oa babu, nisikilize mimi, huyu mtu sio. Tondoke. Oa, sikia, kitakachokukuta mimi simo. Shauri yako.
Naangalia naniliwa na
Mbona huyu mwenzako anaondoka vipi?
yule sijajua ila.
Karibu.
Asante.
Asante.
Karibuni.
Habari?
Salama kwema.
Wema.
Sasa hivi.
Salama, karibuni.
Asante.
Karibuni.
Okay. Eti
Ndio.
hizi gauni huwa unauza shilingi ngapi ngapi?
Gauni zipo tofauti. Kuna hiyo hapo ndefu, kuna hizo unazoziona hapo, kuna blausi. Karibuni. Chagua dada.
Inayo.
Hiyo Nike, kuna Air
Subiri kwanza, sichague ya
Ishi.
Force.
kwangu.
Ah, jamani, hebu chagua basi.
Njoo tuangalie.
Hilo hapo 40,000.
Ili hapa.
Ndio eh.
Chagua mtaka hii. Au ile.
Ile sana.
Ngoja kwanza. Oh, angalia na hii naona kama inakupendeza zaidi.
Hii hapa.
Hiyo hapo 35,000.
Hii.
Ndio.
35.
Eh. Karibuni.
Asante. Samahani mamangu.
Bila samani.
Hivi tunaweza tukaanza tukaweka kianzio kidogo.
Ndio, inawezekana.
Eti.
Yaani unabandika, unakuwa unaleta kidogo kidogo, ukimaliza unachukua.
Na kianzio huwa shilingi ngapi?
10,000.
10,000.
Eh.
Au unasemaje?
Sawa.
Basi sawa.
Ah, sawa, asanteni.
Haya.
Ah.
Na hii kofia shilingi ngapi? Hii 15,000.
Hiyo kofia 15,000.
Hebu.
Hii hapa. Hujatengeneza vizuri.
Ulivyokuwa sasa.
Pia kuna t-shirt, kuna pensi, kuna suruali.
T-shirt pia.
T-shirt 18,000.
Eti.
Kuna Air Force.
Lakini sinapungua dadangu.
Inapungua, karibuni.
Okay, sawa. Weka tumalizie kwanza ile gauni, then kwamba mengine yatafuata.
Ndio. Na karibuni.
Na hiki unauzaje?
Hiyo hapo 30,000.
Pendeza.
Karibuni.
Haya haya, haina shida.
Karibu sana.
Asante madam.
Karibu.
Nashukuru.
Vipi, mbona una wasiwasi?
Hapana, nipo sawa, nipo sawa.
Nakuona kama upo sawa, una wasiwasi. Sawa. Vipi, mbona nakuona kama una nguvu fulani hivi? Uone mwenzetu ni mmoja wa familia yetu.
Hapana, mimi nimetoka huko. Kuna mtu nasikia alikuwa anatafuta kijiwe ndo nimekuja nacho.
Wewe sio mmoja wa familia yetu ya ujinini?
Hapana.
Kijiwe?
Ndio.
Ni kijiwe gani hicho? Wewe.
Ninsima bakama, ninsima imbono kumwa bintolera kasinge mno. Hivi unakopita makaburi huyaoni eh?
Sikiliza nikwambie kitu bi mkubwa. Kama jua na mwezi vikiweza kusimama, basi na mimi nitasimama.
Kibalibali Balika, wewe ni mzimu wa babu yangu. Umenipa mtoto uzeeni ili aweze kunipa faraja.